Amen. Tumekaa vizuri kabisa. Is that our best? Kuna kitu kiko mbele yako, ama mimi ndio naona vibaya? Unajua tunaweza ona tukaona tofauti, ukawa unaona watu wamejaa na mimi naona. Asante katika. I want us to share the word of God together. The book of I want to read some. Acha nianze First John chapter 2 verse 27. Nataka nikukaribishe kwa ibada ya leo ya Focus. Katikati ya mambo mengi umeshinda weather, wengine wakati wanalemewa, wewe umechukua, umejitahidi. Bwana akubariki na ukaendelee kuwa hodari na uone baraka za Bwana kabisa. Hata tukimalizia mwaka utamalizia na ushuhuda, utamalizia na muujiza. Wale ambao wanapokea ni wale ambao wanaenda extra mile. Wakati wengine wanaona challenges, wewe unajua bado hiyo haiwezi kukuzuia, una press on na wewe Bwana atakutendea. First John chapter 2 verse 27. Maandiko inasema, "But the anointing which you have received of him abideth in you, and you need not any man teach you, but the same anointing teaches you of all things, and is truth, and is no lie. And even as it has taught you, you shall abide in him." Ningependa tusome Isaiah 61 verse 1 to 3. I wish ningesoma Kiswahili. Lakini nasema ama nitatafsiri, usijali. Nasema, "The Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach good tidings to the meek. He has sent me to bind up brokenhearted, to proclaim liberty to the captives and opening of prison to them that are bound, to proclaim the acceptable year of the Lord's favor, oh sorry, year of the Lord, and the day of vengeance of our God, to comfort all that mourn, to appoint unto them that mourn in Zion, to give unto them beautiful ashes, oil of joy for mourning, and garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called the tree of righteousness, the planting of the Lord, that he might be glorified. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa nitumie haya maandiko na mengine niongee kuhusu ujumbe ambao nimeuita Rising by the Reason of the Anointing, ama kuinuliwa kupitia upako wa Bwana. Amen. Wewe kama mlokole ama mtu ambaye ameokoka, kuna mambo unafaa ujue na ujue kuyatendesha ili uone baraka za Bwana kwa maisha yako. Kuna ukweli fulani unafaa ufahamu ili usiwe unataka kufanya mambo kama wale ambao bado hawajaokoka na ukakataa kupokea matokeo. Wakati umeokoka, unaingia kwa ufalme ambao ni wa Mungu, na ule ufalme uko na kanuni zake tofauti na zile ambazo tunajua. Na kwa hivyo watu ambao wanainuliwa na Bwana ama wanaona mabadiliko ni wale ambao wanajua zile sheria na kuzitendesha kazi. Ukitendesha neno la Bwana haliwezi likafeli, haliwezi likaanguka. Amen. Haliwezi, acha nitumie kufeli, haliwezi likafeli. Maandiko anasema hivi Joshua, acha nisomee verse hapo inaingia my spirit. Chapter 1, Joshua chapter 1 verse 6, 7, 8, kama utatufikisha pale tu polepole. Anamwambia kuwa hodari, be very strong and very courageous. Tumefika hapo nyumbani.
Kuna kitu inaendelea ama nijisomee?
Umefika.
Imefika? Haya, tusome. Uwe hodari, uwe hodari na uwe shujaa.
Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Next.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Sasa nataka tuangalie jambo hapo. Ameanza kumwambia kwanza kuwa hodari na mwenye ushujaa, mambo mawili hayo. Ile basi inafuata na kwa maana utawafikisha hawa watu kwa nchi ya ahadi. Ile next verse, verse 7 pia anamwambia uwe hodari na ushujaa mwingi. Hiyo ni repetition mara ya pili. Kwa hivyo anasisitiza kuna jambo Mungu anasema, anamwangalia uangalie kutenda yote ambayo yameandikwa kwa hiki kitabu, kwa maana wakati unafikiria na unakitenda, anasema usiepuke kushoto ama kulia, ili upate kufanikisha sana kila utendalo. Verse 9 nasemaje? Verse 9.
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa?
Anamkumbusha mara ya tatu, nimekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Bwana yupo uendako.
Sasa nataka kuonyesha Mungu anahitaji kila mtu ambaye ameokoka awe kitu ya kwanza hodari, awe hodari na mwenye moyo wa ushujaa. Kama utafika ile nchi ya ahadi, kama utapokea the promises of God, one of the qualification ni moyo wa ushujaa na kuwa hodari. Kuwa hodari katika neno la Bwana, kuwa hodari katika kumtumikia Bwana, kuwa hodari katika imani, kuwa hodari katika kutoa, kuwa hodari kwa fellowship, kuwa hodari kwa maombi, kuwa hodari kwa nini ingine? Tumesema zote pillars, the five pillars: in word, in prayer, in faith, in giving and in what? Fellowship, right? Kwa hivyo unahitaji uwe hodari, na zaidi ya yote uwe hodari kwa mambo ya Bwana, kwa kazi ya Mungu, sababu anamwambia kwa lugha ingine, niko na wewe, lakini one of sheria moja unahitaji kujua ni kuwa hodari. Kama tutatembea na wewe na nitakupea ushindi, qualification ni kuwa hodari katika Bwana. Ndio maandiko wa Efeso anasema be strong in the Lord and the power of his mighty. Watu ambao wataona Mungu kwa maisha yao, mtu ambaye ataona Bwana akibadilisha mambo yake, mtu ambaye one of the traits is to be hodari, ni kuwa hodari katika Bwana. Amen. Na kwa hivyo hapa tunasoma hivi, kama mojawapo ni kuwa hodari, nataka nikuonyeshe ingine hapa, anasema hivi, the anointing that is in you will teach you. Anasema kuna anointing ama kuna mafuta ama kuna upako amewekea waumini wote ambao wameokoka, na anasema hayo mafuta ama hiyo huo upako utakufundisha kabla, that is the anointing of the Holy Spirit. Wakati Roho amekujaza anakuwa mwalimu wako, anasema atakufundisha mchana na usiku, hata kabla hujatenda jambo utasikia sauti na kuambia this is the right way to walk, walk in it. Isaya anasema hivyo. Na kwa hivyo hiyo anointing ambayo Bwana amekuwekezea, ningependa nianze kusema kwamba kila mtu ambaye umeokoka kuna measure of grace. That measure of grace is what we call anointing. Ama kuna kiwango cha neema Bwana amewekeza ndani yako, na hicho kiwango kinaitwa upako. Hicho kiwango ambacho Bwana ameweka ndani yako, unafaa utendeshe kazi mpaka uone matunda. Unafaa uitendeshe, unafaa ujue kwamba iko na mojawapo kazi yake, nitakwambia kazi zake. Kazi yake moja ni kukufundisha, kukufundisha njia za Bwana, kukufundisha mambo yote. In fact, maandiko yanasema 1 John chapter 2 verse 7 tumesoma kwamba inakufundisha mambo yote. Na kwa hivyo kama uko na mwalimu ambaye anakufundisha mambo yote, Kwa haya maisha haufai kung'ang'ana, anafaa kufundishe how to excel. Unafaa ufundishwe jinsi ya kutoka mahali ambapo umekwama. Lakini ya sasa angalia, jambo moja ama kipengee kimoja unaweza kuwa nacho na usiwe unajua jinsi ya kutumia ile silaha, acha niite silaha, ama ukawa uko na silaha moja, lakini haimaanishi hiyo ndio itachangia mambo yote. That teacher atakufundisha what other principle you need to employ. Atakufundisha ni nini ingine ambacho unafaa ufanye ili zote ukifanya upate matokeo ambayo ni ya sawa. Sema amen. Mungu hajakuokoa ukae kama dini nyingine ama tukae hapa duniani common, common for all na tutoke. Mungu amekuitia mambo makubwa, na mpaka ufunguke macho uone kile Bwana amekuitia na uanze to pursue, na ukianza kufuatilia ndio utaona utofauti. Lakini bora umeridhika kusema mimi niko hapa sijui itakuwaje, unaweza ukakaa pale zaidi. Lakini ukianza kumtafuta Bwana, mwambie wewe Mungu ambaye ubadilisha mambo yako, can you change my story? Can you help me this hour? Can I see your blessing? Kulingana na maandiko utaanza kuona utofauti. Ukianza as you engage God, utaanza kuona utofauti. Sema amen. Ndio anamwambia Ibrahimu kwamba simama uone mahali utaona. Kwa hivyo hiyo maandiko inakwambia umbali utafika utategemea na uwezo wako wa kuona. Maandiko inasema the eyes that see vision will never twinkle. Macho ambayo yanaona maono hayatazimia. Mtu ambaye anakona maono ya kwenda pale, ambao unaweza ukafunguka macho ukainua macho yako ya kiroho ukaona Bwana na utajiri wake na uwezo wake. Imagine maandiko inasema Romans chapter 8 kwamba kama alimpeana the most precious thing God could have given, ama kile ambacho alitreasure sana, the only begotten son, na akasema nao nimewapea. Na kwa hivyo anasema kama alitupea kile ambacho ilikuwa ni ya umuhimu zaidi, je, vitu vyote hatatupea? Kwa hivyo ni makusudi na ni mapenzi ya Bwana atubariki na baraka zote, lakini kuna principle ama kuna mambo ambayo tunafaa tujue sheria na kuyafuata na kuyatendesha kazi ndio tuone zile baraka. Maandiko inasema as long as the heir is a kid, ama iwapo yule ambaye ni mrithi bado hajakomaa, hata kama anapokea mali yote, inakaa kwa walinzi, inakaa kwa mawakili mpaka wakati atakomaa. Na Mungu pia anataka ukikomaa kiroho. Kukomaa kiroho ni kujua mambo ya Bwana na kuyafanyisha kazi. Mtu ambaye anakomaa anachukua spiritual responsibility. Mtoto hawezi kuwa responsible kama hajui, lakini mtu mzima akaona mambo achukue responsibility. Huyo ndiye mtu ambaye anapokea, ana qualify kupokea baraka za Bwana. Kwa hivyo acha tuangalie mmoja wapo, tumejua ni hiyo anointing ambayo Bwana ameweka ndani yako na inafaa ikufundishe. Na yule mtu ambaye anafundishwa ni yule ambaye anafundishika. Unaweza ikakufundisha, Bwana anaweza akakunong'onezea, lakini wengine wanapuuza. Mungu anakuambia tena jambo, then you slacken. Anawekeza jambo ndani yako, lakini unakuwa hauna ule ujasiri. Inakuwa anointing nakwambia don't do this, go this way. Lakini mara nyingi ni ile tunakuwa we are not sensitive enough to get that wavelength, ama hatuna uwezo wa kuwa. Lakini naomba haya majira Bwana atatuwezesha, tutakuwa very sensitive in spirit na kusikiza roho wa Bwana. Sema amen.
Amen.
So number one, anointing ambayo Bwana amekuwekea ni ya kukufundisha. Number two, ndio hiyo tunayosoma na kwamba the Spirit of the Lord is upon me. Hii ni injili ambayo Yesu alihubiri alipopewa ile andiko, na akasema Roho wa Bwana alipopewa asome. Nafikiri the first injili ya kwanza ambayo amesoma alihubiri kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. So he has anointed me. Kwa hivyo unaambiwa hii anointing ni ya Roho Mtakatifu, si ya chupa. Because he has anointed me, number one, to preach the good tidings to the meek. Kwa Isaiah 61 verse 1. Ili kuhubiria masikini injili njema. Injili njema kwa masikini ni kwamba uhitaji kukaa masikini maisha yako yote.
Ni kwamba Bwana anaweza akakuondoa kwa umasikini. Na hii ndio injili Yesu anasema, nimetiwa mafuta niwahubirie injili wale ambao ni masikini, kwamba wanahitaji kutoka kwa vifungo vya umasikini, wanahitaji kutoka vifungo vyote vya kukandamizwa. Umasikini ni mambo ni very wide. Najua hiyo tukisema tunaelewa ukosefu. You are very right, hiyo ni moja wapo. Lakini kama pia mtu ana neno la Bwana pia ni masikini upande huo. Kama mtu bado hajamjua Mungu ni masikini ambaye anahitaji injili. Kama mtu bado ako anasumbuliwa na ugonjwa ni masikini, anahitaji msaada wa Bwana. Amen. Kama kuna jambo unapambana na, you are poor in that side, you need the help of God. Na hii injili ama neno la Bwana linakuja kuchochea imani yako, linakuja kujenga imani, linakuja kukuinua, likuwekeze mahali pasawa, linakuja na uwezo wa kukubadilisha. Amen. Kwa hivyo this anointing number two is to preach the good tidings. Ni kwa nini injili ihubiriwe under the anointing of God? Kwa nini isihubiriwe? Kwa maana anointing carries power. Kwa maana mafuta ama upako wa Bwana ni uwezo wa Bwana wa kubadilisha. Maandiko inasema injili ni upumbavu wanaopotea, lakini kwa wale ambao wanaokoka ni nguvu za Bwana. Amen. Unto salvation. Kwa hivyo injili inabeba uwezo wa Bwana, ama neno la Bwana ni uwezo wa kubadilisha, wa kuinua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Haujakuja hapo ubarikiwe useme nimebarikiwa. Umekuja hapo upokee uwezo wa Bwana uende ukabadilisha mambo kwa maisha yako. Umekuja hapo upokee empowerment ili ukirudi pale ukafanye tofauti. Umekuja hapo upokee endorse from the Lord, kuinuliwa na Bwana ili ukitoka nje ukafanya mambo uone tofauti kwa maisha yako. Na ukijua hivyo utakuwa unakuja kwa nyumba ya Bwana na matumaini kwamba nimeenda Bwana, sitarudi vile, nitarudi na uwezo mpya. Na ukirudi unaenda unafanya mambo inakuletea tofauti, matokeo tofauti. Anasema to preach the good tidings to the poor, number one. Number two, he has anointed me, but he has acha nisome hii andiko vizuri. Nasema the Spirit of the Lord is upon me, has anointed me to preach good tidings to the meek. Number two, he has sent me to bind up broken hearted. Kuganga ama kufunga mioyo ambayo imevunjika, to proclaim liberty to the captives. Kama kuna mtu umevunjika moyo, Bwana ana uwezo wa kukuponya. Mungu mwenyewe anakufunga na anakupa uponyaji. Na kama kuna mahali umefungiwa, if you are captive in one or the other, kuna mambo ambayo yamekuteka nyara, uhuru wako uko tayari kwa mikono ya Bwana. Nimekuja kuambia majira yako yamefika, haya uone ukombozi utokao kwa Bwana. Anasema open your prison to them that are bound. Na wale ambao wamefungiwa kwa jela ya kila aina, wengine umefungiwa kwa jela umasikini, jela ya ugonjwa, jela ya kutosonga mbele, jela ya kukaa mahali pamoja. Leo hiyo kokoni inavunjika na unatoka uende upeo mwingine. Hauwezi ukakaa mwaka mmoja eti ile mambo nilikuwa 2025, 2024 bado ndio hapo. Lazima utamalizia mwaka kwa ushindi mkuu. Lazima utaenda upeo mwingine if you be willing. Sema amen. To proclaim liberty to them that are bound, na kutangaza ukombozi wao wale ambao waliofungwa. Maana verse 2 nasema to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort them those all that mourn. Anasema kutangaza mwaka wa Bwana ukubalikao na siku ya kisasi cha Bwana, na kuwafariji wote ambao wanaomboleza. Acha nikuelezee kitu hapa. Acha ni connect na verse ndio nikuonyeshe jambo. To appoint unto them that mourn in Zion and to give unto them beauty for ashes. Sikia. Kutangaza mwaka ukubalikao wa Bwana. Nimekuja kutangazia kwamba huu mwaka hata kabla hujaisha ni mwaka ukubalikao wa Bwana kwa maisha yako. Hiyo miezi miwili imebaki ikakuletea furaha usahau yote ambayo umepitia mwaka wote.
Amen.
Ukawe ni mwaka ambao unakubalika mbele za Bwana kwa maisha yako. Ikakuletea baraka ya ajabu.
Alafu anasema to comfort all those who mourn, ili kuwafariji wote ambao wanaomboleza. Kama kuna mahali imekufikisha mahali ukawa ni kama unaomboleza, Bwana anakuletea faraja kwa jina la Yesu. Nasema huu mwezi na miezi ijao Bwana akakufariji. Na anasema to appoint unto them in Zion that mourn. Sikia verse 2 inasema to comfort all those mourn in Zion. Alafu verse 3 inasema to appoint unto them that mourn. Wale ambao wana kuwafariji wale ambao wanaomboleza Zayuni na kuangazia, napenda Kiswahili, kuangazia waliao katika Sayuni. Wanalia sababu wako kwa giza, wanahitaji mwangaza, na neno la Bwana ni mwangaza. The entrance of the word brings light. Amen. Na kwa hivyo huo mwangaza natangaza haya majira unakujilia kwa jina la Yesu Kristo. Niwape taji ya maua badala ya majivu. Wale ambao wamelia, wale ambao wameomboleza, Bwana ako na taji ya maua badala ya majivu, badala ya kuomboleza. Bwana akakupe taji ya maua siku ya leo. Alafu anasemaje? Anasema baada ya taji ya maua, kumbuka tunaongelea wale waliao, enjoy a oil of joy for mourning. Wale ambao wanaomboleza, badala ya kuomboleza, Bwana anasema kuna mafuta yanaitwa ya furaha. Na hiyo ndio mafuta Bwana anahitaji akupake. Hiyo ndio anointing Bwana amewekeza ndani yako siku ya leo. Naomba badala ya kuomboleza ukapokea mafuta ya furaha kwa maisha yako.
Amen.
Bwana akakutilia mafuta mabichi ambayo ni ya furaha badala ya kilio, badala ya roho ya uzito ukapokea uwezo wa kufurahia.
Amen. Amen.
Nasema hivi, a garment of praise, vazi ya sifa, vazi la sifa badala ya roho ya uzito. Badala ya kukaa umevaa uzito, vaa vazi ya sifa. Bwana anatupea mwelekeo. Badala mambo yote ambayo yanaleta uzito, ondoa uzito kupitia sifa. Badala ya kukubali kubebesha uzito, heavy heart, maandiko inakwambia vaa vazi ya sifa. Msifu Bwana kwa moyo wako. Weka wimbo wa sifa, that song ambao ni your praise from the Lord. Ni kweli mambo yako hivi, lakini Bwana atakuimbia, atakuchezea. Wakati unasifu inakuletea baraka kubwa. Amen. Inakuleta. Wakati mwingine ukiona mambo yanakuvunja moyo, don't be distressed. Tafuta wimbo mzuri, you dance before the Lord, dance your heart. Sikiza, imba hiyo wimbo, mwabudu Bwana, muombe Bwana. Ikiwa unaimba hiyo wimbo unasikia inakuletea kutoka kwa hiyo distress, inakuondoa kwa hiyo low level ya spirituality, inakuinua, inakujengea furaha ya Bwana ambayo is your strength. Amen. Sio mpendwa ambaye ako depressed sababu umepunguza tu ama utajua maandiko vile inasema. Depression cannot earn anyone anything. Inaondoa baraka, inaondoa, lakini shetani atazileta hizo zote. But how do we overcome? Put the spirit of praise. Weka roho ya ondoa, badala ya roho ya uzito, vaa mavazi ya sifa. Amen. Kwa hivyo nimekuonyesha mambo kadhaa ya anointing pale. Number one. Okay, let me qualify kile ambacho nataka nifundishe. Kwa nini anasema amenitia mafuta nihubirie masikini Injili? Kwa maana yale mambo ambayo yamefunga watu yanahitaji yavunjike na yawaachilie waende mahali ambapo Bwana amewaitia wafike. Okay, acha nielezee vizuri. Waisraeli mmekaa Misri miaka yote, lakini mnahitaji nabii ambaye kuna prophetic anointing aondoe hapa, kwa maana zile vifungo ambavyo zimewafunga mko hapa zinaweza zikavunjika by the reason of the anointing.
Amen.
Kwa hivyo kama utafika hatua ingine, Bwana anasema the anointing of the Lord, ama unahitaji this anointing, haya mafuta, ili uweze ukavunja nira zote na kongwa ambazo zinasimama kukuzuia kwa maisha yako. Na unaweza ukawa na silaha na usijue kuitumia, na kama uko na silaha na hujui kuitumia, unaweza, you can perish ukiwa umeishikilia, na ukiperish ukiwa na all systems of advantage, maandiko inasema inakuclassify.
Daudi alisema, "Oh Abner," he mourned for Abner, Abner ambaye alikufa ni shujaa, lakini alikufa akiwa na silaha kama mpumbavu. Na kwa hivyo mtu unaweza ukawa Bwana amekutia mafuta, Bwana amekupea all advantages, lakini usichukua hatua. Usipochukua hatua, hata nikwambie jambo, watu wengi ambao wanasema wako unemployed youth, sikizeni hapa. Wengine wako na document na wameziweka, they don't apply anywhere. Wali apply siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza akachoka, kaziweka. Lakini acha nikupe wisdom. Niliongea na mmoja, one of my friend, na akawa ananielezea au vile alipata kazi. Ilikuwa na one of his friend ilikuwa namlipa 200,000 plus, 250,000, si pesa nyingi, ni pesa kidogo kwa mwezi. Alisema alikuwa kila siku anatuma application, kila siku, kila siku, si moja, at least mbili. Sisi tuko na simu, all jobs advertised, lakini wengi wali give up on that. Hao ambao ukifanya kwa bidii, na ndio hiyo maombi nilikwambia, walikuwa wanaomba the pattern, wanaomba mpaka wanapokea majibu. Akianza mfungo ataachana nao akipokea majibu. Lakini kizazi chetu, nafunga siku moja ya pili, Bwana ametenda. Hata kama ametenda, unamtendesha na maombi imezulika na unakaa bila matokeo. Ile resilient ilienda wapi? Ile bidii ya kumwambia Bwana mpaka nikuone iko wapi? Hapo ndivyo nafikiri ndivyo shetani ametuwekea basi, lakini leo inavunjika by the reason of the anointing. Tutabidika mpaka tupokee matokeo. Kama ni hiyo kazi, apply kila mahali, acha hii mtandao yote ijue jina lako. One day utaipokea, utaona. Hata kama unapata regret, usikubali ingie. Unasema nilikuwa najua tu utakuja regret, wewe pita na uapply ingine, utume ingine. At the end utapata, na utapata ile ambayo ni nzuri. Wengine tuko so limited, nasema lazima ikuwe Mombasa, hata ikiwa ni wapi, apply. Ikifika kwanza upate iwe challenge ni kuendea, siko Kenya. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya wanarika. Hakuna mtu ambaye atakaa jobless. Hakuna ambaye atakaa masikini. Hii injili ni ya kuinua watu. Amen. Na jambo moja linafanya watu wakae mahali ni kujifungia, kuona parameters where we are, lakini we have to rise above. Amen. So anasema hivi kwamba anointing ama mafuta ya Bwana inavunja nira. Isaiah chapter 10 verse 27. Inavunja nira. Na kwa hivyo kama anasema, in that day the burden shall be lifted off your shoulder and the yoke shall be destroyed by the reason of the anointing. Kwamba tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondolewa mabegani mwake. Sikia number one. Number two, nira shingoni mwako, nira itaondolewa. Kuna nira ambazo zinaweka watu mahali pamoja. Kuna nira ambazo zinasababisha watu wakwame, na mpaka zile nira zivunjike ndio kila mtu aingie mahali pake. Wewe ndio unajua nira ya kwako ni gani. Kila mtu ako na nira tofauti tofauti, na sababu Bwana alijua kuna nira ambazo hufunga watu, akajua akaleta suluhisho ambao ni the anointing, na anasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kwa hivyo Bwana amekutia mafuta ili uweze ukaharibu nira zote ambazo zinazamisha jamii yako, ili uweze ukavunja nira zote ambazo zinakukwamisha kwa maisha yako, ili uweze ukapambana na nira zote za kila aina zile ambazo zinakuvuta nyuma. Na kwa hivyo lazima ni sharti ujue kwamba Bwana amenitia mafuta. Sema, Bwana amenitia mafuta, ili uweze ukavunja nira zote, ili uweze ukapambana na nguvu zote ambazo zinasimama kukuzuia. Na kwa hivyo kama wapendwa hawajui, unasema bado nimefungwa, siendi mbele. Lakini how about the anointing ambao Bwana amekutilia? Yesu mwenyewe anasema hii Isaiah chapter 61, nataka ujue hiyo ni verse yako. Anasema the Spirit of the Lord is upon me. Huyu ni Yesu na Yesu ako ndani yako. Amen. Nani Yesu ako ndani yake?
Uliomba ukasema, Bwana Yesu, karibu kwa moyo wangu. Kwa hivyo kama Yesu ako ndani yako na anasema Roho wa Bwana ako ndani ya juu yake. Na baada Yesu alikufa, ile package yote, achievement zote, wakati ulimpokea, ulimpokea na hizo zote. Kwa hivyo alitupea all the rights. Chote anasema wale ambao waaminio yote ambao nilitenda watatenda hata zaidi. Kwa hivyo kama Roho wa Bwana yuko juu yake na yote ambayo Roho wa Bwana anamwezesha kufanya, nawe pia amekuwezesha kuyafanya. Na ni vizuri mpendo utambue kile Bwana amekuwezesha, ndio ukichukua tu unajua kile unafanya. Mara nyingi tunakwama sababu ni kama kile tunafanya hatuna imani nacho, hatujakielewa zaidi. Lakini ukijua Bwana alisema yale ambayo nimetenda hata zaidi watatenda wale ambao waniaminio. Sababu why? I give you power and authority. Unajua mtu akikwambia I give you power, amekupea uwezo. Amekupea uwezo. Ni wewe ufanye kile ambacho anafaa afanye kwa niaba yake. Kwa hivyo kama Yesu hakushindwa, na wewe huwezi ukashindwa. Kama Yesu alifanya mambo yakafanyika miujiza, hata wewe unaweza ukafanya. You qualify, ni wewe uchukua tu useme haya nafanya kwa niaba ya Kristo, na unapokea yale matokeo. Bwana asifiwe sana. Sasa nikwambie nini jambo kidogo, kitu kidogo inaingia. Wale ambao ni ambassadors huwa wana represent a certain country. Na akitokea pale ama akitokea mahali kuna mkutano, akisimama si yeye huwa anaonekana. Ni ile nchi, huwa ni taifa inaonekana. Amen. Inasimama, anaongea kwa niaba ya taifa. Na kile anaongea huwa inasemekana ni taifa imeongea. Na kwa hivyo hivyo ndivyo ulivyo. Wewe ukisimama kwa niaba ya Yesu Kristo, kile unafanya ni mbingu imesimama imefanya. Kwa hivyo heavens backs you up. Na kama mbingu inafanya inachukuliwa na uzito. Lakini sasa shida ni ambassador mwenye ajielewi, ama ambassador mwenye ni kama ako na tashwishi. Ukisimama unasimama kana kwamba unajua kwamba I am an ambassador of Christ, na kile ambacho nafanya lazima kilete matokeo. Amen. Na kwa hivyo Yesu anasema the anointing ama haya mafuta tumesema namba 2 ni ya kuvunja nira ama ni ya kukusababisha ufike mahali ambapo unaenda. Ni kwa nini hii anointing ambayo iko juu yako inafaa ifanye kazi? Sababu ama kwa nini Bwana akutilie mafuta? Ni empowerment of the spirit, na ni kuwezeshwa na Bwana, kwa sababu kwa hii dunia kuna mambo mengi, kuna vita vingi, kuna vizuizi vingi, kuna mambo mengi ambayo yatasimama kwa njia yako ili kuzuia usifike hatima yako. Kuna mambo mengi yatasimama, kuna nguvu zingine nyingi, tawala, falme na mamlaka ambazo zitasimama kukuzuia, kuzuia biashara, kuzuia jamii. Lakini Bwana akajua kile ambacho atakupea ni silaha moja inaitwa the anointing. Maandiko yanasema hivi kwamba wakati taniweke vizuri, David uko nyikani, lakini nataka nikuingize ikulu, lakini vile ulivyo you need fresh anointing ili uweze kupambana na Goliathi aweze ukamua. Na kwa hiyo maandiko yanasema wakati Bwana alimtilia mafuta, sorry, wakati Samueli alimtilia mafuta David, acha nielezee vizuri ndio tushike vizuri. Kuna kitu nilielezea watu wa Morning Glory kwamba so far Samuel chapter 10, huyu Sauli alikuwa mtu wa kawaida anatafuta punda, lakini sababu Bwana anataka majira yake ya kumwinua imefika, akamwambia kitu ambacho anatumia kinaitwa mafuta. Na Samueli akamtia mafuta na akamtabiria mambo matatu. Akamwambia haya yakitimia, jua Bwana yuko na wewe, verse 11, na ufanye kile ambacho kinahitajika kufanyika. Na so baada ya kumtilia mafuta, hizo ishara zote zilitimia. Ya kwanza akapatana na watu wakamwambia, punda ambao umetafuta wameonekana, babako anakutafuta. Namba 2 akakutana wengine wamebeba wanakondoo, wanambuzi watatu na mikate mitatu na divai, wakampa mikate miwili akapokea. Akakutana na watatu ambao walikuwa wanatabiri, na maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu yake na akambadilisha, akawa a different man, na akaanza kutabiri.
Akikutia mafuta anakubalisha unakuwa mtu tofauti. Wale watu ambao walikujua yule wa kale, Roho wa Bwana akija analeta uisho kwa maisha yako. Na ni vizuri utambue, sababu baada ya kutambua you shall do as the occasion demands. Amen. Usipotambua unakaa ordinary wakati Bwana alikuinua. Usipotambua kile Bwana anatenda majira, hata ukitendea unakaa pale. Sasa nikuonyeshe. Niliona farasi amewekewa kamba na ikawekwa ikawekelewa juu ya kiti. Na huyo farasi amesimama pale sababu amefungwa. Hivyo ndivyo inafanyika. Bwana amevunja nira, lakini watu wanakaa pale. Mmoja aliwekea samaki glass. Samaki wanaogelea, wakifika pale wanavuka ile glass wanarudi. Wakati alitoa ile glass ilikuwa imeseparate maji. Wale samaki wakifika pale sababu wamezoea wanarudi. Hivyo ndivyo inakuwa kwa wapendwa. Unamwambia majira yako ya kuinuliwa amefika, kombo imevunjika. Anakaa tu pale. Imeumbika kwa mind yake, hawezi akabalika. Lakini haya ni majira yako ya kuvunja kongwa zote na kuingia kwa majira ya Bwana. Hawezi ukakaa level moja. Bwana ako na mengi zaidi kwa ajili ya maisha yako kwa sababu ya ufalme. Na so maandiko yanasema Samuel, Sauli ambaye hakuna mtu anamjua, alipotiliwa mafuta zile ishara zikafanyika, na akaambiwa zikifanyika fanya kama the occasion demands, kama vile hali inakuhitaji ufanye. Tafsiri ya kwangu hiyo. Na sasa nikuonyeshe, wakati ametiliwa mafuta imemtofautisha. Si mafuta ya chupa imemtofautisha, nataka uelewe hivyo. Ilikuwa ni sign ya ishara ya utilio wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaambiwa alianza kutabiri. Mafuta ya chupa kama ina empowerment of the spirit, hata ukiwekelea mtu atakuwa tu amejipaka mafuta mazuri na italeta maana. Lakini kama iko na empowerment of the spirit, spiritual revelation, ilikuwa inatumika sana wakati wa Old Testament. Ndio tunaambiwa Roho wa Bwana akaja juu yake na akaanza kutabiri. Roho wa Bwana akija juu yako anaconfirm, ama ndio analeta the real anointing. Sema amen. Na hiyo anointing ikamtofautisha. Number one, akaanza kutabiri. Na wakiuliza, wakiona kana kwamba hayo ni mengi, Bwana akawa anamwambia this was not all. Ilikuwa nakutia mafuta ufanyike mfalme. Kwa hivyo haikuchukua muda akafanyika mfalme. Why? Ili ufikie hatima yako Sauli, you need the anointing of the Holy Spirit. Ili ufikie hatima yako Nyali West, the anointing of Holy Ghost. Hauwezi ukaepa, utahitaji na uifanyishe kazi kwa maisha yako. Mara nyingi tukisema anointing, watu wanafikiria ni ya ubiri. Ni ya watu wote ambao wameokoka. You need it in your business. Unahitaji kwa maisha yako yote. Kwa maana zile nguvu zinazuia wale wameokoka wahubiri, ndizo pia zinazuia wale wengine washirika. Na wewe ukisi kila mahali utakuwa unaenda unakwama, utakwamua sababu Bwana amekupea silaha. Sema amen. Alafu maandiko yanasema hivi kwamba baada ya Sauli, acha turudi kwa Daudi ambaye ako msituni. Maandiko yanasema then Samuel took a horn of oil. Samueli akachukua pembe ya mafuta akamtilia Daudi juu katikati ya ndugu zake. He anointed in the midst of his brethren. Chapter 16 verse 14. Akamtia chapter 13 and 14 of First Samuel. First Samuel chapter 16 verse 13. Then Samuel took a horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Alipomtilia mafuta, nataka uone, the Spirit of the Lord came upon. Nilikwambia kuna roho ambayo anakaa ndani yetu in feeling, na kuna the Spirit ambayo anakuja juu yako enabling. Akaja juu yake kutoka hiyo siku na kuendelea. Yule roho alipokuja juu yake ni huyo hapo hapa Isaiah ambaye the Spirit of the Lord is upon me. He comes with an anointing ya kutofautisha watu. Amekuja na upako wa kumwezesha kupigana vita ambavyo jeshi imeshindwa kupigana. Kupigana vita ambavyo jeshi kwa siku 40 imeshindwa, anapigana peke yake. Why? I make a room for two. You and I, Jesus.
Jesus, you are all that matters.
Kwa roho that he I make a room for two, you and I Holy Ghost. Yaani yeye na Roho Mtakatifu, sababu Roho amekuja juu yake ni jeshi tosha. Bwana Roho, naomba kwa njia ya Roho Bwana akakujilia kwa uzito, ili yale ambayo yanashinda taifa nzima utaitatua peke yako. Roho wa Bwana akija juu yako anakuonyesha yale ambayo yamefichika. Maandiko yanasema he search the deep things of God, na anatuonyesha the might of God. Anakufunulia yale ambayo hakuna mtu ambaye anayejua. Anakuinua viwango ambavyo hakuna mtu ambaye anaweza elezea uliwezaje kufika pale. Usiangalie qualification, usiangalie useme mimi niko this age. Oh, mambo yako hivi. Mwangalie Mungu ambaye amekupa na mwambie Bwana, how about my destiny? Utaona Bwana anakuwezesha. Usikae na limited way, kwa maana Bwana hajakuitia kukaa mahali ambapo ni padogo. Bwana amekuitia kwa ukubwa. Kile ambacho kitakutofautisha ukuwe mkubwa, the anointing of the Holy Spirit. Alipotiliwa mafuta baada ya kutoka pale, Roho wa Bwana akaja juu yake. Na kuna kitu ambayo kuna verse nimesoma hapo. I think next verse. I think next verse. Nasemaje? Ehe. Tusome pamoja. Basi Roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya ikamtoka kwa Bwana ikamsumbua. Wakati Roho wa Bwana amemwingia, ametoka kwa Sauli. Acha nikuonyeshe kitu hapa very terrible. Roho wa Bwana ametoka kwa Sauli, ameingia Daudi. Na wakati Roho wa Bwana ameondoka, pepo, hii roho mbaya inaitwa pepo kwa lugha nyingine, imemjaza. Kwa hivyo wakati Roho wa Bwana hajapata nafasi, pepo inapata nafasi. Kama si Roho wa Bwana atakuwa juu yako, something else shall come upon you. Lakini nakuombea kwamba Roho wa Bwana ndiye atakuwa juu yako ili akuwezeshe. Wakati Roho wa Bwana yuko juu yako, mapepo yakiwa juu yako, ni mbingu zimefungika, ni kung'ang'ana kwa kila mambo, ni kuzuiwa, ni kuona visa na mikaza. Lakini Roho wa Bwana akiwa juu yako, hata ile ambayo ni giant, baada ya hapo ndio utasoma hizo next chapter utapata ndio aliua Goliath. The anointing number 2 is for killing. Kwa number 2 ama number 3 ni ya kuua. To kill. Kwa lugha nyingine, the Spirit is upon me, or the Lord is upon me, he has anointed me to kill all that puts people in poverty. Amen. Hallelujah.
Amen.
Roho wa Bwana ako juu yako ili uweze kupambana na kuua vitu vyote ambavyo vinaleta kuzama kwa jamii yako, ili uweze kuua vitu vyote ambavyo ni vya kuuliwa. Maandiko inasema Bwana atatingiza mbingu na nchi, na atatingiza ile kile cha kutingika kianguke, ili kile strong kisimame. Na mmojawapo ni kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Bwana amekuwekezea ili uweze ukaua kile cha kuua. Ukiona kitu ambacho hii ni ugonjwa, usipoiua itakuua. Kill it. Hii ni jambo ambalo ni ya kichawi, kill it. Ukitumia anointing of the Holy Spirit. Wajua Wakristo hawapendi hiyo ya kuua. Na ndio maana unasikia wengi, shetani kazi yake ni tatu. Akipata nafasi, kama utamuua, kama utamzuia, akipata nafasi yeye hajui michezo. Kwa hivyo lazima every fighter, kama unaenda kwa hatima yako, be ready to fight. You must be a fighter kama utafika. The kingdom suffers violence. Na ni wenye bidii, ni wenye, inasemaje kwa Kiswahili? Ufalme unanyakuliwa kwa nguvu na ni wenye nguvu wanautwaa. Ili ukuwe na nguvu, hiyo kuwa na nguvu ni kwa hodari, ile ambayo tumesema. Ili ukuwe na nguvu, mojawapo ni anointing of the Spirit. Na ili ukuwe na nguvu, you must be a fighter. Sema I am a fighter. Maandiko inasema vaa silaha zote za Mungu that you may be able. Silaha zote za Mungu ni za kupigana. Amen. Si za kwenda kucheza, si kuvaa ukae. Inasema that you may, inasema baada ya yote, baada ya kupigana uweze kusimama. Ndio unasikia ukisikia sword of the Spirit, si sword ya kukata sukuma, ni sword ya kuua.
Bwana asifiwe. Kanisa, usipojua hivyo utaendelea kufinyiliwa. Usipojua kile Bwana amekupea na utendeshe kazi, utakaa as a victim, lakini Bwana anataka ukuwe victor. Bwana Yesu mwenyewe mwanzilishi hakutamani kanisa ikuwe nyonge, ndio anasema, "Upon this rock I shall build my church and the gates of hell will never prevail." Kwamba kwa msingi nitajenga kanisa langu, na anaendelea kusema kwamba ufalme unanyakuliwa kwa nguvu. Apostle Paul anatuambia vaa silaha zote za Mungu ili upigane vita na baada ya hayo yote uweze kusimama. Na mojawapo hii iko kwa hizo silaha, lakini nataka nikuonyeshe empowerment, the main mojawapo ambao ni very key, hauwezi ukaepa, anointing of the Holy Spirit. Ndio maandiko inasema kwamba Mungu anamwambia Eliya, enda uwatie watu watatu mafuta, utie Hazaeli mafuta au mfalme wa Shamu, Jehu mafuta au mfalme wa Israeli, na Elisha achukue kwa niaba yako. Na anamwambia itakuwa baada ya kuwatia mafuta, hii ndio assignment ambao watafanya. Yule ambaye, sababu Israeli uovu umekuwa mwingi, kwa sababu wale kuna watu ambao kuna assignment ambao kuna mambo ambayo yakufe ndio Israeli mambo yabadilike. Itakuwa yule ambaye ataponea upanga, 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 si ni sawa? Yule ambaye ataponea, acha niweke vizuri, yule ambaye ataponea kuuliwa na Jehu hataponea Hazaeli, na yule ambaye atakwepa Hazaeli atapatana na nabii, hataweza kukwepa nabii. Hiyo inasemaje? Inasema kama utafika hatima yako, you must be a fighter. Sema amen. You must fight the good part, the good fight. Kama Apostle Paul anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza.
Imani nimelinda.
Anakuambia kama utamaliza mwendo lazima upigane vita. Kama utainuliwa na Bwana lazima ukuwe hodari na upigane vita. Kuinuka ni vita, na zile vita hautapigana kwa uwezo wako. Empowerment of the Spirit, anointing of God itakuwezesha kupigana na kuinuka, na hiyo anointing itakusababisha ndio itakuwezesha, hayo mafuta ndio itakuwezesha kufika hatima yako. Ndio maana wote ambao unaona David, ili utoke kuwa shepherd boy uingie kwa ufalme, anointing of the Spirit. Ndio unaambiwa baada ya kutiliwa hayo mafuta ya chupa, the Spirit of the Lord came upon him. Roho wa Bwana akija juu yake ilianza kumtofautisha. Ulimuondoa kimpango kutoka kukaa msituni ukamwingiza ikulu. Au acha nikuonyeshe vile ilifanyika. Ako msituni analisha kondoo. Akaambiwa sababu Bwana ametumana. Acha nikuonyeshe majira yakifika Bwana. Bwana huwa anatuma neno. Sema amen. Bwana akitaka kuinua na kupandisha maisha yako, mara nyingi anatuma neno. Kwa hivyo akatuma neno akitumia Samueli, akamwambia enda kwa nyumba ya Yese umtie mafuta nitakalokuambia. Na akaenda, wale walikuwa pale, story unajua. Akaulizwa hakuna mwingine? Sema kuna mmoja. Kaambiwa hatutakaa mpaka aendewe, akaendewa akaja. Akatiwa baada ya kupokea yale mafuta, ukisoma hapo kile kilifuatilia hapo mbele mbele ni kutumwa, ilikuwa ni mafuta. Hivyo ndivyo ameondoka msituni, asirudi tena, kimpango tu bila kuambiwa. Ni kutumwa apeleke chakula, akipeleka chakula ni vita, na ndiye huyo ameleta ushindi. Ndiye huyo Sauli ametumana, ameingizwa ikulu, akaanza kukaa pale. Vita zikamuondoa kidogo, lakini ikawa sasa ni preparation. Baadaye akaingia kwa hatima yake. Nini ambacho kimemuondoa? The anointing. Kutoka mahali pa chini. Sikia, hata kama hujulikani na mtu, hata kama uko mahali chini kiasi gani, anointing of God lifts you. Naomba mafuta ya Bwana yakakuinua kwa jina la Yesu Kristo. Ikamuinua na akafika hatima yake. King Saul, hata wewe unatafuta punda, kile ambacho kitakuwezesha, the anointing of the Holy Spirit, ikamwezesha kufika hatima yake. Kwa hivyo hii anointing kuna nira inavunja Kuna mambo utapigana vita kubwa ushinde, sababu mafuta ya Bwana yako juu yako. Amen. Ecclesiastes anasema hivi, chapter 9 verse 8. Anasema, "Let your garment be always white." Acha vazi yako kila wakati yawe meupe. Nitakwambia si hii mavazi tunavaa. Usije ukasema sasa nitakuwa navaa mavazi meupe kama lakini anasema hivi, na kichwa chako kisikose marhamu ama mafuta. Si vibaya kuvaa mavazi meupe, pia ni vizuri, lakini naongelea the righteousness. Inasema ukae ukiwa umevaa ngao ya haki, kwa lugha ingine, ukae ukiwa mtakatifu mbele za Bwana na ukiwa mwenye haki, kichwa chako kikae na mafuta ya Bwana. Ndio hapa Zaburi anasema, "You have anointed me." Anasema umenitia mafuta mabichi na pembe yako umeinua. Kama kuna mtu ambaye ataimba kwamba pembe yake imeinuliwa, kama Bwana atainua pembe yako, number one, kukaa maisha ya utakatifu ambao nimekuonyesha hapa, ambao tumeona hapa, anasema vae mavazi meupe na kichwa chako kisikose mafuta. Kila siku asubuhi na mapema muombe Bwana, Roho wa Bwana akuwe juu yako hiyo siku yote. Na nikaonyesha mwingine leo asubuhi kwamba Hebrews chapter 1 verse 9 anasema sababu umependa haki, Roho amekutia mafuta ya shangwe. Roho Mungu mwenyewe amekutia mafuta ya shangwe. Kwa hivyo mafuta, the anointing of God iko na principles. Mungu hataweka mafuta kwa chombo ambacho si kisafi, anawekezea a righteous, haki, righteousness. Ndio anasema hiyo vazi righteousness. Ndio anasema sababu umependa haki, ametia mafuta yako, amekutia mafuta. Kwa hivyo kama utapenda mafuta, kwa mwenye haki. Righteousness also exalts a nation, but shame is a reproach to every people. Sasa nikuonyeshe verse moja hapa nifunge. Psalm 92 verse 10, maandiko inasema hivi kwamba anasema pembe yangu ameinua, amenitia mafuta mabichi, ama thou have anointed me with fresh oil. Kama Bwana atakutia mafuta mabichi, kama utaona pembe yako imeinuliwa, hiyo ni uwezo. Inasema ukitiwa haya mafuta mabichi, usome hiyo chapter yote. Ukipokea mafuta mabichi, hata wakati ambao anasema even in your old age you shall be fruitful. Hata wakati watu wanaona mambo iwezekani, itawezekana. Why? Sababu ya mafuta ya Bwana. Psalm 92 verse 10. Acha nisome hiyo verse, then we'll be winding up. Nasema hivi, my horn thou have exalted, umeinua pembe yangu kama pembe ya nyati na umenitia mafuta mabichi. Kwa hivyo haya mafuta mabichi utahitaji kama utainuliwa na Bwana, kama pembe yako itainuliwa, kama katikati ya mambo mengi utaona Bwana amekuinua, kama katikati ya misukosuko utainuka na usimame, mafuta, anointing of God. Kama pembe yako Bwana ameinua, ishara ya strength. Mafuta ya Bwana, mafuta mabichi kila siku, utembee chini ya upako mbichi kila siku. Na anasema hivi kwamba umeinua kama pembe ya nyati. Verse 12 nasema the righteous shall flourish, wenye haki ndio wanabeba haya mafuta, na anasema watanawiri, watakuwa hodari, wenye haki watastawi kama mtende. Wale ambao wenye haki ambao wamebeba hiyo anointing watastawi kama mtende na watathibitika kama mwerezi wa Lebanoni, yaani watakuwa wanameremeta. Why? The anointing also, sisi tu tumeremeta, na pia utathibitika kama mwerezi, utasimama imara hata wakati kuna misukosuko. Hii mwerezi naweza nikakuelezea based on your studies, lakini kuna kitu naweza nikakuelezea, naona kama iko similar na hii, inaitwa baobab. Hiyo kuna ile inakuwa inamea mikubwa na kuwa na radius kubwa sana, inakaa miaka na miaka na imesimama hata wakati upepo uko mwingi, inasimama imara, haisikii upepo sababu hakuna upepo wa kuitingiza. Kwa hivyo wale ambao ni wenye haki, wale ambao wamepatika kwa nyumba ya Bwana, wale ambao wamejaa haya mafuta ya Roho Mtakatifu juu yao, wanasimama na wanathibitika kama huo mwerezi. Sema amen.
Hiyo ni sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema those who be planted their court, anasema wale ambao wamepandika katika nyua za Bwana watastawi kama nyua kwa nyumba ya Bwana, wastawi katika nyua za Mungu wetu. Nasema they shall bring forth, watakuwa na wataleta uzao. Ehe, watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Hata wakati ambao unaonekana ni kwamba umezeeka, you shall be fruitful. Hata wakati ambao watu wanasema unafaa kuretire, you shall be fruitful. Mzee mmoja alipewa retire. Acha nipeane ya local hiyo, acha nipeane ya local. Kali mwingi napeana ya kimataifa. Wewe anapeana ya KFC. Lakini acha nikupee pia ya local. KFC pia aliretire. Na alipo retire ndio mwanzo wa KFC ilianza. Najua kila mtu hapa anajua KFC. Ile kuku ambayo ni nzuri kabisa. Nafikiri ulimwenguni kote. Hata ukienda hapa Lais utapata moja kama hakuna yenye iko karibu hapa. Ukifika hapa Lais kuna hoteli hapo inaitwa Engine, imepangwa hivyo, kuna KFC pale. Enda pale waambie wakupee kuku. Amen. Hallelujah. Huyo wakati ameretire ndio ulikuwa ni mwanzo wake wa kuinvent kwamba kumbe naweza nikaanzisha biashara, na ikakuwa kumbe ni biashara itafika ulimwengu. Mzee mwingine hapa Kiambu wakati ameretire pesa yake yote ya walimu akaanzisha kufunga maziwa. Anasema ile pesa anapokea wiki moja ni ile sijui wiki moja ama mwezi mzima, ni ile pesa alifanyia miaka yote yake, miaka yake yote ya saa teacher yote, ile salary alipata yote hiyo miaka yote, sijui ni 30 ama ni 20 ngapi, ile income anapata in one month inatoshana na ile alifanyia yote. Hiyo inakwambia ni wakati amepewa retirement ndio ameanzisha. Even in old age you shall be fruitful. Hata wakati umeonekana umefika mwisho utakuwa na umbichi. Amen. Naomba hiyo ikawa sehemu yako. Hiyo inakwambia it is not too late. Bwana anakupea. Naomba haya majira Bwana akakupea idea ambayo itabadilisha mambo yote ulimwengu ukujue. Simama kwa miguu yako. The power of the anointing. Ama Roho wa Bwana akiwa juu yako atakuwezesha kufanya mambo kitofauti. Naweza nikuonyeshe kitu. Hii mafuta Bwana hajakuwekea namba 1, kama utainuliwa ni kujua kingdom. Ni kujua kuna watu ambao wanateseka hawana hiyo anointing wewe uko nayo. Lakini ukiwaendea ukiwahubiria wakiokoka mambo yao yanabadilika. Yakibadilika Bwana pia anakubariki. Maandiko nasema ask shall be given. Anasema kabla hujaomba, anasema baada ya kutunda matunda yako kudumu, basi unaweza ukaomba, na ukiomba Bwana atakutendea. Naomba nasema hivyo nikisema kesho, kesho, sababu tunapokea mafuta mabichi, tunatoka nje. Kama wengine watalemewa, mimi nitatoka. Na hata usipolemewa pia nitatoka, sababu najua hata wewe utatoka. Tulete matunda mbele za Bwana na tumuombe, ndio tuone matunda ambayo yanatoka kwa Bwana kwa maisha yetu. Amen. Ukiwa na, nimekuambia, ukiwa na ukifikiria kingdom, naye Bwana atashughulikia mambo yako kwa urahisi na kwa wepesi, sababu umefikiria ufalme, umeleta ufalme kwanza. Na njia moja ni kutoka nje. Maandiko yanasema wale ambao wanalitia jina la Bwana wataokoka. Na inauliza wataokokaje? Watamuhitaji mwenye hawajamjua? Na tutamjuaje kama hakuna mhubiri? Na wewe ndiye mhubiri Bwana ameita ili wafikie. Na anauliza ni nani ameamini ripoti yako? Wewe ni kufikisha ripoti, wengine waamini waokoke, na wewe utakuwa na baraka kubwa mbele za Bwana. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi siku ya leo ya kunitofautisha katikati ya wengi, ya kuniinua, ya kuniwezesha kufika kwa hatima yangu. Sitazuilika, sitasimamishwa mahali, sitakwama mahali pamoja, nitaenda upeo mwingine. Hata hii miezi miwili imebaki, ikawa miezi yangu ya kuona ushindi mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja inua sauti yako muombe Bwana jinsi atakuwezesha. Mwambie akutie mafuta mabichi, mwambie akakuwezeshe, mwambie kwamba umejua unahitaji mafuta ili kufikia hatima yako, kwamba utazuilika, kwamba kila ngome, kila tawala, Kila minyororo, kila kongwa ikavunjika kwa uwezo wa mafuta ya Bwana. In the name of Jesus. Heba kalida dosa kataya kama gada.
Baba, ninawacha mafuta kuziharibu katika jina la Yesu.
Whatever need to be killed, Lord, we kill it by the reason of the anointing.
Baba, nikakubalisha mafuta ya uuaji.
We kill every sickness and disease.
Baba, nikaua kila madhabahu na kila maroho ambayo Bwana yanatumwa kuja kuniangamiza, maroho ya uoga, maroho ya wasiwasi, maroho ya umaskini Bwana, maroho yote Bwana ya ubaya, kila jina la Yesu.
We destroy every power of wickedness. We destroy power witchcraft wizard. In the name of Jesus, I will kill and destroy, break every curse. We declare seasonal rising. In the mighty name of Jesus, let there be a great distinction, Lord God, to those be in the house tonight.
Baba, ninayaharibu katika jina la Yesu. Ukawe na ukuu wako Bwana katika maisha neno lako Bwana likawe upako wako Bwana ukawe juu ya maisha upako wako Bwana ukawe juu yangu, ukafanye vituko vya maajabu, ukaniwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May they cut the anointing of Holy Ghost, anointing for distinction, anointing for the lifting, anointing for God be upon their lives continually. Bwana ukawezesha kufika hatima yao, pasiwa hapana kwamba even their own age they shall be fruitful by the reason of the anointing.
Baba, niwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We break barrenness by the reason of the anointing.
Baba, ninakataa kila roho ya utasa katika maisha yangu Bwana.
We break stagnation by the reason of the anointing.
Baba, ninaikemea katika jina la Yesu.
We break every power. Hey, Yakona Badita Makaya Kapakota Yalada.
Ninainyang'anya katika kila alichonipa Baba, nikarejeshe katika katika Bwana.
In the name of Jesus, we declare lifting. We command doors to open up. In the mighty name of Jesus Christ, we give you glory.
Haya maisha yangu katika jina la Yesu.
I command every sickness to die.
Baba, achilia achilia afya nzuri, achilia utajiri na pesa kwa maisha katika jina la Yesu.
Command every curse be broken. We command every heart be broken. In the mighty name of Jesus Christ. Grace for rising, anointing for rising, power to rise, anointing to become whatever has held us hostage.
Baba, achilia neema ya kuinuka, achilia upako wa kuinuka, nguvu nguvu za kufanyika katika jina la Yesu.
We break it in Jesus' mighty name. Lord, we receive grace to become, anointing to become, anointing to enter our destinies.
Asante Bwana, asante Bwana, achilia roho ya upako Bwana ya kufanyika ukuu katika jina
In the mighty name of Jesus. Oh, I give you glory. I release promotions. In the name of Jesus, we open doors for jobs.
katika
And you shall doors open up. In the name of Jesus, none shall be poor, none shall be weakly, none shall be jobless. Lord, we break your poverty in the name of Jesus Christ. I pray, Lord, as we prepare to go out tomorrow, fresh anointing. We pray God grace to win souls. We shall win them, it shall come to the house. They shall be established. This, oh God, shall become maker. I thank you and I worship you. I give you all the glory. We give you honor. We praise you. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Amen and amen. Unaweza ukaketi. Bwana na akutendee na akupe uwezo wa ajabu haya majira kwa jina la Yesu Kristo. Utaona utofauti kwa maisha.